Wangu ameniacha.
Mpenzi wako amekuacha?
Eh.
Mbona tulie naye hajakuacha?
Eh.
Hello guys, it's Jaydanny Watatubu, mhakiki wa mahusiano Tanzania. Oya. Balusa balusa. Alechino, oya mwanangu.
Oh, kuna taa huko, angalia.
Oya. Oh, umetisha kino. Niliwaambia Valentine Day ni kwa ajili ya wakaka ma handsome boy na wadada wazuri. Ukiachana na hayo yote, Valentine Day ni kwa ajili ya watu wenye pesa, wenye mchuzi, vijana. Oya mwanangu, jina nani tena?
Kawaida. Oh, anaitwa Abduli mwana.
Abduli au Comebacks. Mshikaji wangu amekuja, kuna zawadi inabidi tuipeleke kwa mpenzi.
Yeah, for sure.
Hebu njoo simame hapa Tanzania wakuone.
Yeah,
Umefanya kitu kikubwa sana cha maana kabisa.
of course.
E bana, hii zawadi ndio maana tujaenda direct kwa huyu mwanamke tukamfunga kitambaa kwa sababu yupo mkoani. Hatujapata chance, kwa hiyo inabidi iondoke haraka aipokee kesho Valentine. Hii inaenda mkoa gani?
Inaenda Mbeya.
Inaenda Mbeya City, Green City.
Green.
Oya bana, sema atamtaja kwanza Omboi. Eh bana, hatupeleki zawadi hivi hivi. Tunataka tumfanyie challenge Omboi. Atajwe na mpenzi wake. Ulisema anaitwa Edna?
Anaitwa Edna Moses. Moses, Edna Moses.
Anaitwa Edna Moses. Atamtaja Abduli au Comebacks. Eh bana, tunaandika namba. Tunahakiki mahusiano, tunapeleka zawadi za Valentine. Omboi, namba yake sijui umeikalili.
Eh, namba yake nimeikariri ipo kichwani.
Andika hapo. Omboi, Edina nani?
Edna Moses.
Moses. Atamtaja.
Hii hapa namba yake.
Atamtaja. Omboi tunapiga. Hivi Mbeya ni sehemu gani?
Sasa hivi anafanya kazi somewhere Tukuyu.
Tukuyu.
Yeah.
Tukuyu ni mkoa?
Ah, eh,
Wilaya. Atamtaja. Hizo hadi
humu kuna pochi, kuna begi, kuna cheni, kuna vitu kibao.
kuna pochi, begi umevitoa wapi? Halo, halo.
Abe.
Mambo vipi?
Poa.
Edina.
Abe.
Unaendeleaje?
Naendelea vizuri kabisa, wewe?
Namshukuru Mungu. Bila shaka naongea na Edina Moses.
Mwaka robo.
Mwakarobo, majina. Edina una hatari sasa.
Eh.
Eh bana, unaongea na Jaydanny Watatubu, mhakiki wa mahusiano Tanzania.
Nani naongea naye?
Unaongea na Jaydanny Watatubu, ni mhakiki wa mahusiano Tanzania. Bahati mbaya au nzuri, tuko Mbeya hapa sasa hivi.
Eh. Eh.
Tuko Tukuyu hapa. Bana, tumekutana na mpenzi wako sasa kwenye zawadi ya Valentine.
Tukuyu. Eh.
Kuna kitu kikubwa sana ambacho akawa amekuandalia wewe hapo.
Mm.
Akasema tukupatie wewe Edna. Umeona? Imeandikwa Edna Moses, imefungwa kwenye mapakeji makubwa sana.
Eh.
Kwa akaomba tu mtaje jina lake, anaitwa nani ili tukufikishie.
Huyo mpenzi wangu. Yeye kwani kasa anaitwa nani? Yeye kasema anaitwa nani?
Jina lake hatukuwezi kukutajia kwa sababu ameomba akufanyie challenge ili umtaje. Yeye anakupenda sana.
Sema hapa mtandao nakatakata, hebu nikae kwenye mtandao nimpigie.
Usikate simu kwanza, umesikia?
Eh.
Tunaongea bila mtandao kukata. Wewe ukishindwa kumtaja ataongea na wewe hapa hapa na hiyo zawadi utakuwa umekosa. Kama una mpenzi mmoja lakini mtaje hata herufi yake ya mwanzo. Inaanzia na herufi gani?
We. Eh?
Herufi yake ya mwanzo inaanzia na herufi gani?
Mimi mbona mpenzi wangu ameniacha?
Mpenzi wako amekuacha?
Eh.
Mbona tulie naye hajakuacha?
Eh. Herufi yake inaanzia na A.
Hey, malizia sasa.
Eh.
Hey, jamani, penzi limenoga sana. Malizia sasa, malizia.
Ndio huyo Abduri.
Abduli. Hey, penzi limenoga. Omboi analia kwa furaha sana. Haikuwa rahisi. Kijana analia, kijana analia. Zawadi inaenda Mbeya.
Nani zawadi?
Nawaambia, amini, tumekununulia mapochi mazuri kutoka kwa nani?
Manya store.
Manya Store.
Anapajua, tumefunga sana mizigo pale.
Mmefunga naye mizigo sana, mmepelekea zawadi nyingi sana.
Nyingi sana.
Tupo Dar es Salaam. Tunaomba ili penzi msameane mlipokoseana.
Asante.
Umeona? Na hii zawadi inafika kesho Mbeya kwa ajili ya Valentine. Omboi, haikuwa rahisi, watu wanapendwa kweli. Oya. Manya katisha, oya mwanangu anatoa. Watu tupeleke. Huu mzigo ndio tunapeleka mwanangu Shekilango kusafirisha. Mimi niliwaambia tuna hakiki penzi ndio mzigo uende. Asingetajwa hapa moyo unadunda. Watu wanapendwa. Sema unafanya mchezo eh. Kata.
So poa.